Ibana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami ndugu Janja Pro KM Tumbadi, au sio bwana? Ipana za Monster nyuma ya kamera KA Kevin bwana. Hapa nipo na TeamZuchu ambao nitapiga nao mastori na mbili tatu, nipe tu screen pe macho, au sio bwana? Let's go. Yeah, brother, vipi?
Shwari sana tu.
Uko poa? Mishe vipi lakini?
Hatupo.
Hivi ni nani brother kwa majina labda?
Naitwa Toto Swaga.
Toto Swaga, au sio? Ibana, hapa ndo TeamZuchu bwana, tupo na ma gentleman hapa kama ni mtu tano hivi, au sio? Labda tujue kwa majina wote kabisa. Brother, vipi?
Fresh kabisa,
Uko poa? Mishe vipi lakini mzee?
unyama kabisa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Keika Jackson Simba.
Au sio bana? Yeah, hapa tupo na CEO mwenyewe, au sio bana? Labda tumjue kwa majina. Brother, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi lakini?
Unyama.
Unaitwa nani kwa majina vile?
Mimi naitwa Jibaba.
Jibaba. Aisee, safi sana. Eh bana, hii hapa ndo TeamZuchu, alafu kuna jamaa fulani anapiga unyama mwingi sana alafu kikofia. Brother, vipi?
Safi tu.
Mishe vipi lakini?
Barida tu.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Jamii Gavani.
Au sio bana?
Ya namba kubwa sana hiyo.
Si baridi bana, inakuwaje mzee?
Shwari.
Mishe vipi lakini?
Fresh tu.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani vile kwa majina, labda tukupate pate kwa majina.
Mimi naitwa Mr. Genge hapa.
Au sio? Eh bana, hii hapa ndo TeamZuchu, alafu tunaanza na CEO mwenyewe kabisa ili tujue leo tunapiga kuhusu nini, sio bwana? Blaza, vipi CEO wetu?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nafikiri hapa ndo TeamZuchu, au sio?
Kabisa.
Vipi lakini unaweza kunipa story ya TeamZuchu labda?
Story naweza kupatia ila inaomba sana.
Inaombaje sasa labda? Yaani story tu fupi labda kuhusiana na TeamZuchu.
Ni ndefu ila nitakupatia kwa sababu kuna watu hapa wamekosekana.
Sio unyama sana. Naomba hiyo story na mara moja.
Ya TeamZuchu, cha kwanza mimi sio mwanzilishi wa TeamZuchu. Ya mwanzilishi ni Toto Swaga hapo. Ndo alikuja akaniambia tunataka tuunde kitu fulani sijui nini hivi na hivi. Mimi nitaka kataa ila nikaona iwe hivyo tu.
I see.
Tukaunda Toto Swaga, Jibaba Boy, Vivan Boy na kuna mwingine hayupo hapa, Jitoto Bella yupo Marekani.
Yeah. I see.
Na mwingine Promi ya hayupo hapa naye.
Yeah. Vipi lakini kuhusiana na kundi lenu, labda hiyo idea aliyetoa ni nani? Nafikiri umesema ni huyu jamaa hapa, au sio? Labda nimgeukie naye mwenyewe. Blaza, hiyo idea ya kufunga grupu la TeamZuchu lilitoka wapi labda?
Aliyotoa sio mimi.
Huyu jamaa hapa, au sio? Eh bwana, huyu hapo ndo ametoa idea ya kundi ya TeamZuchu, labda tumsikilizie naye. Bro, hii idea ya TeamZuchu ulipataje labda?
Ya idea niliamwaga tutengeneze kundi kwa kuendeleza kijiji chetu cha LA.
Yeah.
Ya kondo hivyo.
Au sio? Na hao majamaa uliwapataje wewe kama wewe blaza?
Majamaa niliwatafuta mwenyewe, nilianzaga na ujamaa hapa Jibaba, nikamtafuta Bella Jitoto pia na Vivan Boy Ray. Okay, ndo tulikuwa na Promise, ndo tulikuwepo kundi.
Lakini tumeshangaa kwamba wewe tena wewe ndio mwanzilishi wa kundi lakini wewe sio CEO. Labda hiyo kitu inakaaje labda? Ulijisikiaje kumpa jamaa CEO?
Ya, mimi ndo CEO tuseme, ila sipendaji kujiweka sana kwenye nafasi, sababu unaweza ukafanya kitu chako na usijipendelee. Kwa ndo hivyo niliamwaga nikamgea jamaa awe CEO. Ila kwa CEO wa kundi, mwanzilishi wa kundi ni mimi, na mipango yote inaanzia kwa kuanzia kwangu. Kila kitu nikishapanga mimi ndo namgee yeye anamaliza.
Eh bana, huyu jamaa ndio mwanzilishi wa kundi la Zuchu, au sio bana? TeamZuchu ndio hawa hapa. Alitoa idea eti kwamba kundi lifunguliwe ni huyu jamaa hapa, lakini CEO wa kundi kwa sasa hivi ni huyu jamaa, maana huyu jamaa apendagi vitu vya sijui ajiweke public sana, lakini huyu jamaa ndo yupo kwenye TeamZuchu tena ndo CEO. Labda tuendee kwenye CEO mwenyewe, sio bana? Brother CEO, labda tungependa kujua kazi ya TeamZuchu, labda mna malengo gani ya TeamZuchu?
Sisi tunataka tukue mafashion, yani tuseme tuko.
Yeah.
Yeah.
Labda pengine hii TeamZuchu inajihusisha na kitu gani, labda mnatoa misaada kwa wasiojiweza labda, au mna kazi gani hasa tofauti na TeamZuchu labda?
Blaza, si hatuna kazi yoyote. Na hatujakuwa kutoa misaada ila hicho kitu tunakitamani. Yeah.
Vipi lakini labda pengine nyewe kama nyewe TeamZuchu mnajipeleka kwenye kitu gani labda? Timu kama timu lazima iwe na plani zake, au sio bana? Labda nyewe mna plani kitu gani labda? Au mikakati ya kundi ikoje?
Tuna plani nyingi sana sana sana. Ila siwezi ziongea hapa.
Yes.
Yeah.
Yeah, pia vile vile kwamba utaratibu ukoje kwamba mtu mwingine labda pengine akija bana mablaza nataka niwe mwana Zuchu mwenzenu, labda utaratibu ukoje labda ili awe mwanamemba wa TeamZuchu?
Utaratibu yani tumeshafunga love. Fungua tujui tumezipoteza.
I see.
Yeah.
Ina maana hata kima aje au aweze akajisajili kabisa, au sio?
Hamna, labda aje wa kike.
Au sio?
Yeah.
Timu mzee, connection nyingi, au sio?
Kuna kitu nakicheki hapa.
Unyama.
Yeah.
Yeah, vipi labda kuhusiana na TeamZuchu, labda umejisikiaje labda?
TeamZuchu.
Yeah.
Jina zuri ya kwanza hiyo.
Yeah.
Sisi ndio TeamZuchu sababu tunasukwa.
Yeah.
Ya hereni sana, vipensi sana.
Yeah.
Tunakata makiki, kila design tunavaa.
Lakini vile vile nyumbani kwenu, maana ninavyokuona wewe ni mtu ambaye una heshima zako blaza, alafu tena wewe ni gentleman. Sawa bana. Vipi ndichi wamekuchukuliaje kuhusiana na hilo jina la TeamZuchu labda? Yeah.
Nyumbani ni barida tu, bi mkubwa mwenyewe tusapoti sana, tusukwe.
Au sio?
Ya kila kitu chochote tutakifanya, yeye yupo liri.
Kwa ndichi unyama tu, haona baya.
Hakuna upingamizi hapo.
Eh bana, amesema tu kwamba ndichi hamna baya, kile kitu ni unyama tu, au sio bana? Hapa tupo na kaka mkubwa ambaye pia ni mwanashirika wa TeamZuchu, labda tumsikilizie ambacho labda amejisikia changamoto ambazo alipitia pale TeamZuchu. Blaza, vipi tena?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Utawala.
Tawala kabisa.
Naona umechili babu.
Ah, nimechill tu na kucheki wewe.
Labda blaza, hii TeamZuchu labda uliingia upo na muda gani kwa sasa hivi upo kwenye TeamZuchu?
Ah, kwenye TeamZuchu sijawa na muda mrefu sana.
Yeah.
Naweza nikawa bado na miezi miwili mitatu hivi.
Yeah, vipi lakini kuhusiana na TeamZuchu ulikupataje na wenyewe?
TeamZuchu kwanza aliyenipa connection na TeamZuchu ni Bella Jitoto.
Yeah. Yeah.
Ambaye ashakuwa Marekani na ndo alinipa connection ya kujiunga kwenye TeamZuchu.
Vipi lakini TeamZuchu kama TeamZuchu wewe umekubalia, wewe kama umekubali kwa asilimia gani labda?
TeamZuchu mimi naikubali sana 100%.
Au sio?
Yeah.
Lakini umejisikiaje kuitwa TeamZuchu wewe kama wewe blaza?
Kwanza mimi kipindi najiunga kwenye hii TeamZuchu ambayo wewe unaita TeamZuchu, mimi jina la TeamZuchu nilikuwa silijui.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa najua hili kundi linaitwa Kodi ya Mboka, wana vipenzi.
Vipi lakini endapo umesikia tu kwamba unaitwa TeamZuchu wewe kama gentleman unaitwa TeamZuchu, hilo jina wewe mwenyewe umelipokeaje kama wewe?
Jina la TeamZuchu
Maana nyewe blaza mtaani kwenu mna brandi sana, alafu watu wengi wanawafahamu. Sasa mkiitwa TeamZuchu barida, sasa wewe kama wewe umejisikiaje labda kuitwa TeamZuchu wewe blaza?
mimi najisikia tu unyama tu kwa sababu ni jina ambalo tumepewa na mashabiki zetu.
Au sio? Yeah. Unyama sio bana?
Unyama kabisa.
Hapa tupo na mtambo fulani ambaye anapiga unyama mwingi sana, kofia nyeupe ya unyama. Blaza vipi?
Freshi unyama kabisa.
Barida babu. Au sio? Hivyo na muda gani upo kwenye TeamZuchu labda wewe kama wewe?
Na muda mrefu
Vipi huo mchongo wa TeamZuchu labda aliyekupa nani?
alinipa mchongo wa TeamZuchu. Mimi niliongeaga na CEO wa TeamZuchu, nataka kuingia katika TeamZuchu, ikagoma kabisa kwanza.
Yeah.
Wakanambia hapana, tuna process ya kuingiza mtu katika TeamZuchu.
Yeah.
Poa. Nikatulia. Mtu akipenda kitu inabidi uwe na juhudi ya hicho kitu.
Yeah.
Nikaweka juhudi kwa sababu nilipenda hiyo timu na nikapenda kuingia katika kodi ya mboka.
Labda vile vile ulitumia rushwa babu, labda baada ya kuona wazee wanagoma, kuona da mchawi hela, acha basi nitumie hela. Hujafanya hivyo lakini.
Hapana, waliniingiza kabisa kiroho safi, ambaye aliniruhusu na akanisajili kabisa ni Toto Swaga. Ndo aliniruhusu kabisa akaniingiza katika TeamZuchu.
Baada ya kusema pale pale kwenye TeamZuchu, labda wewe kama mwenyewe umejisikiaje labda na umekuta wakoje labda taratibu ukoje pale TeamZuchu wewe kama wewe?
Utaratibu ni unyama tena mzuri sana. Utaratibu unyama mzuri sana.
Lakini vile vile nyumbani kwenu labda wamekuchukuliaje baada ya kuwa mwanasajili wa TeamZuchu?
Vizuri, wamechukulia vizuri tu.
Yeah.
Kabisa.
Au sio? Eh bana, tupo na mwenyewe kabisa TeamZuchu, maana yule jamaa ndo unyama mwingi, unyama mwingi sana, na kila kitu cha kusema kwamba ni mwana Zuchu.
Wamechukulia vizuri.
Labda tumsikilizie naye pia ilikuwaje hadi akazama kwenye TeamZuchu, labda kwa kifupi. Blaza vipi lakini tena?
Shwari tu sana.
Utawala. Labda tungependa kujua TeamZuchu uliingia upo na miaka mingapi sasa hivi upo kwenye TeamZuchu?
Ya TeamZuchu na muda sasa hivi na miaka miwili nikizani, miaka miwili na miezi mitatu.
Yeah. Yeah. Huo mchango wa kuingia kwenye TeamZuchu labda umejitafuta mwenyewe au umekutafuta wenyewe?
Yaani mimi tuseme mimi ndo nilianza kuwatafuta.
Yeah.
Mimi ndo nilikuja na idea yangu.
Yeah.
Nikaona, so nilichaguaga wale vijana hapa kuna vijana wengi ambao wamejielewa. Nikaona Sio vibaya mtu kutengeneza kundi, na vijana walikuwa wako kitaani tu, na ukimuona ni mtu ambaye yuko amazing, anaweza akafanya kitu na watu wanajulikana.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikabidi niwachukue vijana, nikasajili. Nilisajili mtu wa kwanza kusajili kodi ya Mboka alikuwa ni huyu bwana anaitwa Jibaba Kolmea Keldo, ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza.
Nyama. Yeah. Yeah.
Nikamchukua Rivan Blaza, ni mkubwa wangu Vani. Baada ya Vani nikamchukua Bella Jitoto, sasa hivi yuko Marekani, kakake na Anifa Mshile.
Yeah.
Yeah. Yule pale ndo alikuwa mtu wangu wa tatu mimi kumsajili kwenye kodi ya Mboka. Nikamchukua na Promise, sasa hivi hayupo hapa.
Yeah.
Kwa ndo hivyo. Utaratibu ukapitikana, baada ya miezi mitatu ndo tukamsajili Kajax Simba.
Yeah.
Ndo akaingia sasa kwa makubaliano kuingia kwa kodi ya Mboka. Ila ilikuwa yani aliingia kwa bahati nasibu.
Yeah.
Kwa ndo hivyo, kwa kutaka kwangu mimi.
Eh bana, unyama sana ise. Labda tuende kwa upande wa CO mwanetu sana huyu jamaa CO, alafu anapiga unyama full macheni full nini, yaani kila unyamwezi anao, sio bana? Labda tumsikilizie naye. Blaza, inasemekana kwamba pale Facebook, Instagram anaposti tu kwamba TeamZuchu hawajiwezi, na mbaya zaidi aliyeposti ni mwanamemba wa gang. Nafikiri gang unaifahamu vizuri, au sio? Au sio? Lakini
Naifahamu kabisa.
labda wewe CO wa TeamZuchu, labda unaweza kawajibuje ama jamaa ambao wameposti ile post?
Kwanza si tulikuwa tunachukulia kama mablaza, alafu zingatie tunaishi nao village moja.
Yeah. Yeah.
Yes, sisi hatutaki kwanza nani vurugo nao, kwa sababu tulikuwa naamini kukija mashindano ya tuseme nani inataka ishindane na sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, tunaweza enda pale kwa mablaza zetu tunawaambia hivi na hivi, tupange hivi na hivi na hivi sijui nini.
Yeah.
Tunaenda kwa mashindano, ila wao hawakuchukulia hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kama wanataka vurugo mbwai tunaziweza blaza.
Au sio?
Kabisa, tunaziweza kabisa yani.
Nafikiri kama ni mbwa imeshaanza tayari, kwa sababu mtu aweze kaposti kitu ambacho kipo mbwai, au sio bwana? Alafu mbaya zaidi tu kwamba nyie hamna hata kitu. Ina maana nyie bado sana. Au sio? Yaani bado mnajitafuta, au sio bwana? Na wewe kama ndo CEO unaweza kawajibuje kama wewe blaza?
Sisi hatujitafuti blaza.
Sasa hiyo issue inakaaje?
Wao waelewe hivyo hivyo, ila kuna kitu tunapanga.
Ningependa wajibu basi ambao walioposti wajikosoe pia. Wewe unawajibuje kama wewe?
Mimi naongea mimi kama CEO.
Eh bwana, wewe hapa ndo CEO pia. Labda tumsikilizie na wajibuje huyu jamaa. Hebu wajibu.
Mimi ndo mwenye vya kwangu.
Yeah.
Sema wale wa jamani nilikuwa tunawaheshimu.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi kama wao ndo walitaka iwe hivyo, poa. Sema walinde brandi zao, ila wao waweze wakatufikia.
Yeah.
Ni watoto na sisi tulikuwa tunawachukulia ni mablaza tu kwa kuwaheshimu, lakini hawatuwezi, hawatufikii kwa kiwango chetu ambacho tuko yeko sisi.
Yeah. Yeah.
Hawatufikii na hawatuwezi.
Na usipite hapa, pitia kule nyuma akili.
Yaani hawatatuwezaga.
Ila tuende upande wa brand.
Nyuma iweze kuonekana sasa utambulisha.
Upande wa brand pia na upande wa kugusa maokoto blaza. Labda nao jamaa wanawaingilia au pengine yani hata chembe chembe kabisa waingilii TeamZuchu.
Kwa hela siwezi nikajua, sababu kila mtu ndo anajuaga mfuko wake.
Yeah.
Kwa ndio hivyo. Sisi tunaweza kusema eti kabisa sisi tuna hela na hatuna. Kwa nini? Sisi tumejiweza, wao wanajiweza kivyao.
Yeah.
Kwa wao kama walijifanya wana hela, wabaki kuwa na hela zao, na sisi tunajikusanya kwa ng'ambo ya brandi tunawazidi.
Yeah. Yeah.
TeamZuchu tuna jina. Tuna jina.
Lakini vile vile kwamba tumeshangaa tu kwamba walijuaje labda huo mchongo wa kwamba nyie hamna chochote mnajitafuta tu, yani bado sana mpo chini. Sasa huo mchongo walijuaje labda? Au kuna snitch katikati yenu?
Hapa hamna snitch.
Yeah.
Hamna snitch. Na so kama wao wanajua tu kwamba sisi hatuna kitu, na kwa nini wao wanakuwa ni kipaumbele kwa kuandaa sherehe zao, wanakuwa wa kwanza kuwasambazia kadi, wanakuwa ni TeamZuchu. Kwa nini? Na wakati sisi hatujielewi na tujipate.
Basi rekebisha kauli yao mara moja kama sio.
Yeye wao waache tu bifu, sisi hatuhitaji bifu nao na hatutaki vurugu nao, ila wakitaka vurugu sisi tutahitaji. Sisi wote tuna simu kubwa na tutachambana mitandaoni, ila sisi hatupendi hiyo hali na hatutaki ikue.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunawaheshimu kama mablaza, wajishike kwenye nafasi yao tu basi.
Basi neno moja kwa mashabiki zenu wa TeamZuchu, labda unaweza kuambia kitu gani ambacho mmekiandaa nyie kama nyie TeamZuchu?
Ya TeamZuchu tunaandaa kitu fulani, ila mashabiki Wawe tu tayari kwa kupokea kitu kingine, staili nyingine ambayo tunaleta.
Yeah.
Kwa sisi tunaitwa TeamZuchu, Vipenzi Commando, kwa jina maarufu tunaitwa Kodi ya Mboka.
Yeah. Yeah.
Tuna idea nyingine ambayo tunataka tulete. Mimi kama CEO, mwanzilishi wa kundi yangu, na neno la mwisho ambao nataka liongea kuhusiana na staili yetu tu, tutabadilisha mfumo.
Yeah.
Kwa ndo hivyo. Wajiandae kwa hilo.
Kwa hiyo bana, hii hapa ndo TeamZuchu bana, tumepina mastori hapa ndo CEO afu hawa ndo wana members bana, au sio bana? Kwa hiyo ulikuwa nami ndugu Janja Pro AKM Tumbadi, au sio bana? Hapa ni Beyond Vision TV. Pia nipo na Blaza Monster nyuma ya kamera pamoja na Mr Kevin, wapi mchina mweusi. Ya labda tumsikilizie kaka mkubwa hapa ambaye anavalia cheni ya kivip sana, labda ana neno moja kwa mashabiki zake labda. Hebu waage basi mashabiki zako blaza.
Mashabiki zangu nawapenda sana.
Yeah.
Ya, sina mengi ya kusema kabisa.
Yeah.
Alafu nawaombea na nyie mzidi kwenda mbali zaidi.
Bwana amesema tu kwamba wana memba wa TeamZuchu pia wanawapenda sana mashabiki zao. Pia vile vile amekuwa na unafiki bana, labda hajagusia media, labda nimsikilizie tena. Neno moja kwa mashabiki wa Beyond Vision TV blaza.
Blaza nyie mnatisha.
Yeah.
Mnatisha, alafu nahitaji support yenu sana.
Yeah.
Kuna salamu ambazo nataka nizipeleke alafu.
Eh bana. Eh bana, kuna salamu mwanangu, au sio bana? Basi kwa makini mwanangu, fika pale YouTube andika tu Beyond Vision TV, fanya kusubscribe, kulike na comment ili upate salamu zako maniga, au sio bana? Embu mwage huyo jamaa, mpe salamu.
Mimi namwaga dadangu fulani hivi anaitwa Anifa Mshile.
Yeah.
Namkubali sana dadangu.
Eh bana, popote ulipo Anifa Mshile, salamu zako zikufikie. Kaka mkubwa pale amekugreet aise. Labda tumsikilize kaka mkubwa naye hapa, labda neno kwa mashabiki zake nini. Embu waage kwanza.
Mashabiki zangu nawaaga na nawapenda sana.
Yeah, neno moja basi kwa mashabiki wa Beyond Vision TV.
Naomba watutafute sana na nawakubali sana nyinyi na nawapenda sana. Afu na mimi kuna salamu yangu na mtu Mnyamwezi sana ambaye nataka nimfikishie salamu yangu.
Ibare hapo ni unyama mwingi sana, kuna masalamu nyingi, kuna gridi zipo sana, au sio bana? Alafu jamaa anataka amsalamu mtu fulani pale ipo pale mambele pale USA, labda tumsikilizeni nani na jina gani pale USA. Msalimie brother mara moja.
Hapa ana jina kubwa sana hapa kambini, afu USA ndo ameua kabisa. Anaitwa Bella Jitoto.
Au sio?
Rafiki yangu sana, Mnyamwezi sana.
Eh bana, Bella Jitoto popote ulipo amekupa haya Nyakyusa hapa, au sio bana? Tukusikilizia brother. Basi neno moja kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Beyond Vision TV brother.
Tupo sawa. Ya mimi naomba support yenu cha kwanza. Nataka msalimie dadangu sana.
Yeah.
Anaitwa Mama Jili, popote alipo, salamu zake zimfikie.
Eh bana, Mama Jile popote ulipo fanya basi kushika simu yako afu open, nenda pale kwenye YouTube andika tu Beyond Vision TV utakuta salamu yako pale, au sio bana? Hapa tu kuna mnyamwezi fulani pia, labda tuage mashabiki zake pia na mashabiki wa Beyond Vision TV. Basi tuage mara moja.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana na ningeomba wazidi kutusupport kwa sababu bila wewe hatuwezi kabisa.
Yeah. Au sio? Amesema tu kama mashabiki wa Beyond Vision TV pamoja na mashabiki wa TeamZuchu pia, bila nyinyi hatutoboi. Kwa support yenu ni ya maana sana, au sio bana? Huyu hapa ndio Janja Pro KM Tumbadi, niko na Blaza Monster nyuma kamera pamoja na Kevin. Wapi Mr. Mchina Mweusi bwana, fanya basi kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili wa kwanza kabisa kupata kazi kwa wakati. Bye.